Niko na stori moja hapa ambayo yupo mwanaume ambaye alioa mwanamke wakiwa kwenye maisha magumu, wakiwa hawana pesa, na mwisho wa siku Mungu akawajalia wakiwa pamoja wakafanikiwa na wakapata maisha mazuri. Lakini huyu mwanaume nadhani kila mtu atamjaji, hata nikisema, kila mtu atamtukana, kila mtu ataita mwanaume, wanaume ni mbwa kupitia huyu mwanaume, lakini mimi nitamtetea huyu mwanaume. Akamwambia mke wake kwamba nataka kuongeza mke wa pili, mke wangu. Mwanamke kama unavyojua, hatuwezagi kukubali. Kwa nini niongezee mwenzangu? Kwani ujuzi nimemaliza? Hapana. Iko hivi, akikwambia kwamba anataka kuongeza mke wa pili, ni kweli inauma, mtu ambaye umeanza naye kumleta mwanamke ambaye anakuta kila kitu kipo, haja hustling. Ukweli huo hapa ambao unauma kwa kila mtu akiusikia kwamba asilimia kubwa ya wanaume ana uwezo wa kukaa na mwanamke ambaye amemvumilia. Yule mwanamke aliweza kuishi naye mpaka kufanikiwa kwake, lakini haikuwa future kwenye maisha yake, ila kwa sababu aliweza kumvumilia kwenye shida na raha, aliamua na yeye kukomaa naye hivyo hivyo, kwa sababu kile anachokitaka anakipata, na mwanamke kaendelea kuonyesha uvumilivu. Ila ukweli ni kwamba akikwambia hivyo ujue.